Les conséquences de l'infidélité de l'homme dans le mariage. Hii njo thème yetu ya leo, les conséquences de l'infidélité de l'homme dans le mariage. Conséquence ya kutokuwa mwaminifu ndani ya ndoa ya mwanaume. Mwanaume ni kichwa, mwanaume ni mchungaji wa familia yake, mwanaume ni mchungaji wa nyumba yake. Wakati unaanza ishi mu impudicité, wakati unaanza ishi mu machafuko, pale unafungulia shetani mlango, unamwambia pita, ingia, utawale nyumba yangu, pita, ingia, utawale ndoa yangu. Wakati mwanaume ni mzinifu, ni mzinzi, unafungulia shetani njia ya kuingia na kutawala ndoa yako, kuingia na kutawala nyumba yako. Wakati huo mwanaume unaanza kufanya infidelite, unaanza enda nje ya ndoa, deja ni moto uko unawasha. Unaweza sema oh, nilifanya muuficho mke wangu wa kuona, nilisafiri nikafanya huko, hakuna mtu aliniona. Lakini jua Mungu alikuona, Roho Mtakatifu alikuona, na ni moto uliwasha. Na wakati moto unawashiwa, wakati unawasha moto, moto haijifichaki. Kwenye kuko moto, moshi inatokaka na flame zinaanza toka, moto inawaka, inaonekana. Wakati unaamusha infidelite ndani ya ndoa, jifunze ama tafuta namna ya kwenda kujitakasa, namna ya kwenda kujisafisha mbele za Mungu, sababu hiyo moto ambao uliwasha unaweza kuiwasha leo, baada ya miaka 10 hiyo moto itakuunguza. Baada ya miaka 15, baada ya miaka 6, miaka 7, hiyo moto itabomoa na kuharibisha ndoa yako. Ndiyo sababu haukuimaliza hii shida hapa, haukuitakasa, haukuisafisha. Utasema nilifanya bitu mke wangu akuniona, mume wangu akuniona, ndiyo, lakini ile moto ambayo uliwasha itakufata pale mbele, itaua ndoa yako. Wanaume wengi, wa baba zetu wengi, muko mnajiuia ndoa nyie peke na kulamusha vitu nyingi ndani ya ndoa. Utakuta konsekanse zimoja ambazo nitataya hapa, education ya batoto inakuwa rate, ni sababu we baba ulilamusha infidelite yako il y a 10 ans, il y a 5 ans, ulipanda misingi ya infidelite mndoa yako. Education ya batoto rate, batoto banakuwa barebele kubazazi, batoto habakusikie, unaanza kulalamika, ijapokuwa ni wewe papa njo liwasha moto ya infidelite mndoa yako. Uko na batoto habaweze kumasomo, ni sababu weye uliwasha moto ya infidelite ndani ya ndoa yako, uliwasha ya 5, unaanza kuvuna konsekansi yake leo. Ni sababu ulianza uzinifu, uliamusha mazabao ya shetani ya infidelite mndoa yako, ukasababu kwenda kujitakasa, ukasababu kwenda kumaliza ile mambo. Wakati unalamusha mazabao ya infidelite, tafuta namna ya kuimaliza na kuanza kupanda mazabao ya fidelite ndani ya ndoa yako. Ile kosa ulifanya jana papa, itakurattrape pale mbele mundoa yako. Uliumiza mke wako sana jana, alipokubana, alipokuona mumambo ulikuwa unafanya, ukamuumiza, ukapanda bidonda ndani ya moyo wake sababu abasame yake ya infidelite. Mtu ambaye atasema, mwanamke au mwanaume ambaye atasema mimi nilisamea infidelite nikasamea ikaisha, ni uongo. Anasema infidelite unaweza kufanya saa kama vile umesamea, ila kweli haukusamea. Unaweza kujifanyisha saa vile unasahabu, lakini kweli haukusahabu. Kweli haukusahabu. Zaidi nyinyi wanaume ambao mnazaa nje ya ndoa, munaleta mazabau moya kubwa ambayo itakuvunjia ndoa, itaharibisha vitu mingi ndani ya ndoa yako. Mwanamke atakwambia leo nakusamea mume wangu, biishie pale, okay, lakini moyo wake umeshaua, umeshaharibisha moyo wake. Bengine banamuke leo unakuta mwanamke kuna kiburi, mwanamke kuna tabia za mubaya, ni sababu weye ndo ulianza ile vidonda ulipanda ndani ya moyo wake, alikuwa na ankese, alikuwa naweka ile mazabau ulipanda jana papa mwana, ile sio ulipanda, alikuwa mweta ya faiblesse. Sasa baada ya miaka anaanza kukurudishia Retour njo anaanza kufanyia ya ile mambo ambayo ulipanda jana, kisha leo utaanza kujilamenter: "U mwanamke anisikiake, u mwanamke nishindikana, u mwanamke afake hivi, u mwanamke nini." Ni weye uliamusha mazabau ya shetani ndani ya ndoa. Bengine bapapa utasema, "Mbona mke wangu ndani ya kitendo ya ndoa hani bo, sijui niseme nini, mkitendo ya ndoa mke wangu hafanyi vizuri, mke wangu hanisamini tena, mke wangu hanihangaikie." Ni sababu umeua tayari moyo ya ule mwanamke. Wakati mwanaume iko muma infidelite exagere repete, mwanamke anageukaka frigide, anakuwa impuissant. Kama mwanamke tunaweza muita iko impuissante, sijui, mais anakuwa frigide, yani hasikie tena sentiment. Wakati mko naye hakuna tena kitu, hakuangaikie tena kama mwanaume, eh? Ndo utasema, "Oh, mwanamke hanipati yake, ndio maana niko naenda fanya infidelite." No, ni wewe uliamusha mazabau ya infidelite, uliponda moyo wa ule mwanamke, uliumiza na kuua nafsi yake. Mwanamke akaona mume wangu namfanyiaka kila kitu, namsamini kila kitu, lakini anaenda kunidanganya. Sasa ule mwanamke anajisentir, anakosa confiance muyeye, anasema, "Basi acha niachie pale." Ndo nakuta mwanamke anaacha, hakuna tena kushughulikia, hana tena heshima, hana heshima sababu umesha kumuua, umesha kumuharibu, umesha kummaliza. We mwanaume mwako unasema bibi yangu iko na tabia za hivi, iko na hivi na hivi, aisha badirika. Swali nakuja kukuuliza leo ni hii. Jiulize kwanza we mwenyewe baba yangu, we mwenyewe kaka yangu, we mwenyewe, eske weye ungaliki ule ule gisi mlikutananaka na mwenzako? Baba pa mko mnajilamenter, huyu mwanamke aisha changer sana, alikuwaka hivi, aisha badilika. Eske weye ulibakia ule ule mwanaume mwenye msimamo, ulibakia ule ule mwanaume mzuri, ulibakia ule mwanaume mkamilifu, mwaminifu, kisha ule mwanamke akienda changer? Ndio swali ya kwanza hili. Mbele ukondane mwenzako, jitambue kosa yako, tambua sehemu ambayo ulikosea, pale kwenye uliangukia, jitambue. Eske haiko retour njo lo mwanamke anaanza kufanyia ya vitu ulipanda moroho yake jana? Jiulize ndugu yangu, jiulize baba yangu, na ile maswali itakusaidia. Usikuye tu unaanza kucondamner, unaanza kucondamner, japokuwa ni wewe ndio uliamsha ile madhabahu jana, sababu ni moto, moto ambao unaamusha itatoa moshi na itawaka na kuunguza na kuchoma nyumba. Ni moto uliwaka, ukasababu kujitakasa, ukasababu kujisanctifier. Tujitakase ndani ya ndoa. Bengine wa papa leo munakuwa na maexcuses za mingi sana, munakuwa na maoja nyingi. Oh, niko natoka nje juu bibi yangu afake hivi, natoka nje juu bibi yangu ayake kupiga, natoka nje juu bibi yangu afake hivi. Non, c'est faux et archi faux. Infidélité ni choix, infidélité ni choix. Wakati unatoka ndani ya nje ya ndoa ni choix ambayo ulifanya, ulikuwa conscient na bitu unaenda kufanya. Oui, ulikuwa conscient au kukuwa aveugle, hawakufunga macho papa, ulikuwa conscient. Sasa wakati matunda ama conséquence inakuya ya ile mambo ulifanya jana, assume responsabilité yako, assume responsabilité yako. Haukujitakasa jana, ndo maana hii mambo inakia kurattraper leo. Tuko tunasema u mama fake tena hivi, u mama hivi, ijapokuwa shinjo tuko tunaua ba mama, Unamuua na iko mzima. Wakati unaingia mu infidélité, unakuwa na wanawake wengi, huku uko na mwanamke, huku uko na mwanamke, huku uko na mwanamke, huko unapanda mbegu mbaya mule mwanamke, Na unakuta wengine wanaume wakati wanaenda ndani ya ile mambo, hangaikie tena mke wake, hana tena muda ya kupatia kwa mke wake, hasamini tena mke wake, anaanza kumdharau mke wako, mwili wake hauuguse tena huko, unaona mwili yake haikwambie tena kitu, ni sababu unakuwa na wanawake wengi, unakuwa na vitu nyingi huko nje. Sasa ule mwanamke ataanza kutoka nje ya ndoa sababu haumurizishe tena, unakuwa na wanawake wengi. Hii ni ingine conséquence yenye shiba papashi peke tuko tunaleta ndani ya ndoa. Baba yangu wewe ambao utanifuata leo, jifunze kujitakasa. Kama ulifanya kosa ya infidélité jana, uende kuona mtumishi wa Mungu, jitakase, jitakase ili Mungu arudi ndoa yako, ili Mungu tena aingie na kuleta upendo, kuboresha upendo ndani ya ndoa yako. Sababu nyinyi wanaume muko source mingi ya destruction ya banamuke. Wakati unapanda ile mambo, ni mazabao ya shetani unaamusha, itajouer ku batoto yako, itajouer kunani ku finance yako, itajouer même ku santé, inaleta magonjwa.